Yaani watu wa Fiorentina ni wachache sana, hawana imani na timu hii, wanasema kwamba haina uwezo kabisa kushinda taji hili, lakini huenda ikawashangaza wengi. Mpira udunda, dakika 90 zikikamilika, mambo yanakuwa mazuri. Haya, nilikuahidi kwamba tutazungumza na viongozi wa volleyball nchini. Tuko naye coach Paul Bitok ambaye ni coach wa Malkia Strikers. Niko naye hapa Mr. Charles Nyaberi CBD mwenyewe, karibu sana kwenye studio. Na hisi mkiwa nyumbani, msiogope, maswali ni kama yale kawaida.
Asante sana.
Najua ni vizuri wakati mwingine usipatie mtu leakage, mnamuuliza tu maswali, mnamuuliza tu maswali na kujibu. Haya basi, tuanze na coach kwanza. Coach, Malkia Strikers inafaa kuondoka nchini Kenya kuelekea Morocco kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi ya kujiandaa kushiriki mchuano mmoja wa qualifiers za Olympics na vile vile kushiriki ubingwa bara Afrika. Mazoezi yamefikia wapi tangu mtaje kikosi wiki iliyopita?
Mpaka sasa hivi hatujaweza kuanza mazoezi. Tunangojea Kenya Volleyball Federation na Ministry of Sports waweze kutupatia ile sponsorship ili tuweze tuanze mazoezi yetu kabla hatujaelekea rasmi ile mazoezi tumekuwa sponsored na FIVB kule Morocco. So wachezaji wako kwa vilabu zao wakiendelea tu na mazoezi ya kawaida, lakini tuko sasa tukimonitor hawa, tunafanya sana sana mingi kwa upande wa strength training.
Rais wa shirikisho yuko hapa Charles Nyaberi, tuambie sasa kunaendaje? Mbona timu haijaingia kwenye kampi ifanye mazoezi kabla ya kuondoka?
Bado tunajiandaa, tumeshirikisha wadhamini wetu na wadhamini wetu viongozi ni serikali ya Kenya, halafu chama cha mchezo wa wavu duniani FIVB pamoja na chama cha Olimpiki nchini Kenya, na mshiriki wa nne bila shaka ni sisi. Sasa kile ambacho tunafanya hivi hii wiki jana ilikuwa ni ya kuteua kikosi ambacho kitatuwakilisha, ambacho kitapeperusha bendera yetu katika mashindano mawili. Shindano la kwanza ni Challenger Cup ambalo litafanywa huko Ufaransa kati ya tarehe 27 na 30 mwezi wa 7. Halafu la pili ni shindano la mataifa bingwa barani Afrika ambayo yatafanyika kule Cameroon kati ya tarehe 5 na tarehe 18 mwezi wa 8. Haya mashindano yote mawili ni muhimu. Hiyo ndio sababu tunaenda kwanza kwa maandalizi, mazoezi ya maandalizi nchini Morocco kwa karibu zaidi ya mwezi mmoja. Kikosi tuna imani ya kwamba juma lijalo, katikati ya juma lijalo tutapata fursa ya kusafiri na kitafanya hayo mazoezi kwa zaidi ya mwezi mmoja unusu.
Mwezi mmoja unusu.
Na umuhimu wa haya mashindano mawili ni kwamba zile pointi tutapokea mwishowe, ile ngazi ya timu bora Afrika ndiyo itatoa ufunguo wa kuelekea mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2024 mwaka ujao Ufaransa.
Ufaransa. Sasa kwa hivyo nirejee kwa coach sasa. Coach, kwa mtazamo wako umekuwa na timu hii, wachezaji hao wenyewe uliwaona, timu ambayo imetajwa, baadhi ya wachezaji walikuwa mashindano ya Kelibi ya Tunisia katika mashindano ya klabu bingwa bara Afrika, na baadhi ya timu hizi kama Kenya Pipeline ilifika kwenye fainali. Nyinyi ambao ni mabingwa watetezi hamkutetea taji lenu, lakini wachezaji wenu walikuwa pale, na timu wachezaji ambao wametajwa kwenye kikosi wapo kwenye timu hizi mbili ambazo zilikuwa pale kwa wengi sana. Labda kikosi cha timu ya taifa kina uwezo kiasi gani kwamba tunaweza tukashinda ubingwa bara Afrika na tunaweza tukafuzu mashindano ya Olimpiki mwaka ujao?
Kwa sasa hivi timu ya kimataifa yetu ya Malkia Strikers iko tofauti sana ukilinganisha na hizo miaka zingine. Baada ya program ile FIVB waliweza kutupatia empowerment program, tuliweza kutrain 3 months mwaka jana kabla ya World Championship, na ukiangalia ile results yenye tulipata, tuliweza kupata nafasi ya 19 kwa 24, na tuliporudi hapa nyumbani Tuliona wachezaji wengi waliweza kuitwa kwa vilabu kule nje Europe na kule kwa Arabu, na hii ni ishara ya kuwa wachezaji wetu wameimprove sana. Kama Sharon Chepchumba aliweza kuwa mchezaji bora mwaka huu kule Greece, na vile vile Veronica Adhiambo aliweza kufanya mzuri hata mpaka saa hii sasa amepata kuungana na klabu nyingine mwaka ujao ambayo iko juu. So wachezaji wale wachanga wenye wameingia mwaka huu kwa timu mara ya kwanza walionyesha umaarufu ya hali ya juu sana wakati tulipo participate kule Tunisia kwa African Club Championship, na wengi watastuka sana kwa sababu tuko na 20 na tutateua 14. Majority wenye watakuwa kwa ile team watakuwa wachezaji wapya ambayo watu wengi hawajai waona, lakini walionyesha kuwa wamefika ile kiwango ya kimataifa.
Itakuwa ni kibarua kigumu coach kuchagua kikosi, maanake wachezaji ambao wamechaguliwa tayari wale 20 tayari. Itakuwa kazi ngumu sana kwa kuchagua huyu abaki huyu aende. Itategemea sana hali itakavyokuwa. Rais wa shirikisho, umekuwa na hitimu, unaketi kwenye lile jopo ama kamati ya National Sports Council, inasaidia sana katika maandalizi haya. Labda waziri wa michezo ama wizara ya michezo inasema nini? Manake tayari Malkia Strikers imechelewa.
Bado yale maombi yetu ya kufadhiliwa kifedha tuliyawasilisha na bado yanaendelea kuangaliwa, na tuna matumaini ya kwamba kabla ya mwisho wa juma hili tutapata matokeo mema, na tunashukuru sana serikali yetu kwa sababu hii ni awamu ya pili ya hiki kipindi ama huu mpango, huu mradi ambao ni muhimu kabisa wa kustawisha mchezo wa volleyball nchini. Awamu ya kwanza tulienda tukafanyia mazoezi kule Brazil kwa miezi miwili kabla ya kwenda kwa mashindano ya dunia, na hayo mazoezi yalikuwa ni ya faida sana, na tulipitia pia kwa majuma mawili nchini Serbia. Kama vile mnajua, Serbia na Brazil ndizo nchi mbili ambazo zinaongoza katika ubora wa mchezo wetu duniani. Na kweli kwa mara ya kwanza tulishikilia nafasi chini ya namba 20 katika mashindano ya dunia. Haijawahi kufanyika. Kwa hivyo kufikia hivi sasa tunashikilia nafasi ya kwanza katika ngazi za ubora za mchezo huu Afrika, na tunataka kwenda kwa hayo mashindano mawili ili tukitoka huku tuwe bado tunaongoza, ndipo tuweze kuhakikisha kwamba mwaka ujao tutakuwa sisi ndio wawakilishi wa bara letu.
Wadhamini wenu
Serikali wanashughulikia maombi yetu na kuna maswali machache hapa na pale ambayo tumeweza kujibu vizuri. Pia chama cha Olimpiki nchini kinatusaidia sana kwa sababu hao ni wadhamini wetu wakubwa, mbali na serikali ya Kenya na chama cha volleyball duniani, chama cha Olimpiki nchini Kenya pamoja na wadhamini wengine wa kibinafsi. Hao ndio wadhamini wetu ambao tunawategemea.
mlikuwa na mkataba na Mozzart Bet, labda wameongeza mkataba
Mkataba wa kwanza wa mwaka wa kwanza unaisha mwisho wa mwezi huu, na tuna majadiliano na tuna matumaini ya kwamba kwa vile hiyo timu ya Malkia Strikers imewahi kutia fora kabisa katika ngazi za kimataifa, tuna matumaini ya kwamba tutapata mkataba wa ziada. Tunaweza kuwa tunatia sahihi huu mkataba wakati wote, lakini bado tunasubiri majibu kutoka kwao, lakini tuna matumaini makubwa.
makubwa
Na mbali na hao pia, mbali na Mozzart Bet pia tuna matumaini ya kwamba wadhamini wengine pia wanaweza kujibwaga uwanjani.
kabisa kabisa kabisa. Sasa nikuje kwako coach tena. Kuna huu mfumo ambao umekuja, ni mfumo mpya kabisa kwamba ili timu za Afrika kufuzu zimekuwa na kibarua zaidi kuliko awali. Kuna mfumo wa VNL. Huu mfumo unafanya kazi vipi na unaipa Malkia Strikers matumaini ya kufuzu Olimpiki?
Yeah, kwa kweli timu yetu ya kimataifa Malkia Strikers, kulingana na ranking yenye tuko naye saa hii tuko na nafasi ya nzuri kwa sababu tunaongoza Kwa ranking na tukifuatwa na Cameroon.
Cameroon.
Tunatarajia tukienda ile kikombe ya Challenger Cup kule France, tunataka kushinda match moja au mbili ili tuongeze zile points zetu kabla hatujaelekea kule Cameroon kucheza ile African Cup of Nation ambayo itaamua kama tutakuwa bado tunaongoza au tuko nambari ya kwanza kwa Afrika kwa ranking, ndio tuweze kupata ile nafasi ya kwanza ya kuingia kwa Olimpiki 2024. Nafasi ya pili ni ile tukiweza kushinda au tuwe nafasi ya kwanza na mbili kule France, inamaanisha ya kuwa Malkia Strikers wataelekea kule VNL tournament ambayo itafanywa next year.
Iwapo hawatashinda mechi moja huko France ama Ufaransa, itamaanisha kwamba tutaelekea VNL.
Na yes. Ya, inamaanisha kuwa hii Challenger Cup ni knockout stages, ni timu nne, tuko na Mexico, France na Colombia.
Colombia.
So ile timu yenyewe watatupangia tucheze na hawa, inamaanisha ya kuwa mechi ya kwanza lazima tushinde, kwa sababu ukishinda ndio unaelekea finals na vile vile unapata ile taji au ile nafasi ya kuelekea VNL next year. Advantage ya kuingia kwa VNL ni kama timu yoyote yenyewe haijafuzu mpaka wakati wenye tunacheza VNL na kwa continent, unapata nafasi nzuri ya kuingia direct kwa Olympic 2024, ambayo sasa tunataka kutumia hii nafasi yenye tumepewa na FIVB based on ranking tuweze kushinda hiyo game na kuqualify kwa VNL. Tukikosa hiyo, kuna nafasi ya pili ambayo sasa Kenya bado inashikilia nafasi ya kwanza kwa Afrika kulingana na ranking, lakini kuna tournament yenye itakuwa kule Cameroon, African Cup of Nation. Lazima tushinde tupate points mingi na kuongeza ile tuko naye saa hii na kupakia kwa nafasi ya kwanza, na hiyo inamaanisha ya kuwa Kenya itakuwa imequalify by the time tunatoka kule Cameroon moja kwa moja kwa 2024 Paris Olympics.
Tukimalizia, kabla nikuje kwako Rais useme maneno yako ya mwisho, haya maandalizi, mazoezi ambayo mtakuwa mnafanya Morocco kuanzia wiki ijayo hadi mwishoni mwa mwezi ujao, mwishoni mwa mwezi Agosti, mwezi Julai, kabla ya kuelekea Ufaransa kushiriki mashindano haya ya Challenger, alafu mrejea Afrika tena Cameroon kushiriki ubingwa bara Afrika. Yana umuhimu gani mashindano haya ambayo mnashiriki huko Morocco kwa sasa? Maandalizi haya mnashiriki pale Morocco yana umuhimu gani? Mbona si Kenya?
Unajua, wakati yoyote kama kocha ukipata timu ikiwa mahali au ile nafasi yenyewe hawakutani na watu au hawasumbuliwi na mambo mingi, unaitwa na familia, unatakikana kwenda ofisini, umefungiwa mahali, concentration au focus yote inakuwa tu training peke yake. Ndio unapatanga most of the teams wale wa hali ya juu kama Brazil nini, wanatokanga nyumbani wanaenda nchi nyingine ndio waweze ku concentrate, focus na ile training. So hivi sasa tunashukuru ile World Body kutupatia hii nafasi ya kutrain kule Morocco. Watu wengi wanauliza kwa nini Morocco? Morocco wako na facilities na ile shirikisho ya Afrika CIVB waliweza kukubaliana na FIVB kutupatia zile facilities ya kutrainia kule Morocco. Si kama hapa kwetu saa zingine kupata hata ile kumbi ya Kasarani ya indoor ni shida.
Shida.
Na pia sasa tunatrainia outdoor, lakini sasa hii nafasi tutakuwa naye pale pale tena international friendly matches ambao Morocco wameweza kutuorganizia na itakuwa rahisi kwetu kucheza na teams maybe kutoka zingine nje Europe kwa sababu ni karibu. Bado tunajadiliana tuone ni teams gani wanaweza kuja kucheza na sisi.
Asante sana Paul Bitok. Rais, kwa sekunde 30 tu tukimaliza, maneno yako ya mwisho.
Sisi kwanza yetu shukrani zetu tunazielekeza kwa serikali yetu, haswa Wizara ya Michezo ambao wamekuwa wakitudhamini na kutusukuma kifedha na pia kimawaidha, na pia chama cha Olimpiki nchini Kenya, wadhamini wetu wengine wa chama cha volleyball katika dunia, na pia wadhamini wetu wengine Mozzart Bet na wengine ambao wanachangia mazoezi yetu. Ya kuongezea tu ni kwamba mazoezi ya hali ya juu kabla ya michezo kama ile ya bara zima la Afrika yanahitaji pia ujitoe, yani ujitenge Na mazingira yako ya kila siku. Hiyo ndio sababu tunaenda Morocco, na Morocco pia wako na kumbi za kifahari na pia vifaa vingine vya kisayansi. Pia nataka kuongeza ya kwamba kutakuwa na makocha 6 kutoka FIVB, kutoka shirika la dunia, ambao wataungana na makocha wetu wawili Bitok na Munala.
Asante sana. Yeah.
Na tunawatakia kila laheri, na pia tunajua ya kwamba kutoka kwa michuano hiyo miwili tutapata pointi za kutosha kufuzu kuingia bara mashindano ya Olimpiki. Na pia mwaka ujao tukumbuke pia kuna mashindano ya Afrika ambao sisi ndio mabingwa watetezi.
Asante sana Bwana Nyaberi kwa kujiungana na mimi.
Asante sana. Asante sana.
Bwana Bitoka, asante, nashukuru sana kwa kusema nami. Wacha sasa tuangazie transfers, mtatulia kidogo hapo, alafu tufanye transfers kisha baadaye tuone kunaendaje.
Thank you.